Okay. Mambo vipi brother Pablo?
Poa, inakuwaje?
Fresh bwana.
Niambie.
Fresh bwana, Simba leo amepata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini umeonaje performance ya Simba kwa siku ya leo hasa kipindi cha pili?
Well, performance cha kwanza Simba wamecheza kwa ajili ya Chasambi. Unajua kwamba kila ambacho amekipitia kilimtoa sana mchezoni. Ni kitendo cha siku moja, lakini kilitembea zaidi ya siku 3. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kumaintain nafasi ya kwanza, na unajua sasa hivi ligi haina mwenyewe. Kama mwanzo tulikuwa tunazoea rotation ya Simba kwa muda mrefu au Yanga kwa muda mrefu, sasa hivi rotation imekuwa ya Simba na Yanga, yani timu yote wanaokutana nayo inakuwa ubora zaidi. Na ukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club, Tanzania Prison hawakuwa na ubora, intensity yao haikuwa katika kile kiwango ambacho wao walitarajia watakutana nacho. Simba walikuwa na kiwango bora sana. Kipindi cha kwanza wametengeneza mashambulizi zaidi ya 7 na wameweza kuyatumia matatu na yote yakawa magoli. Na mimi nafikiri mpaka kufikia sasa kama striking force ya Simba wangekuwa bora zaidi, basi tungezungumzia top assist anakuwa Shomari Kapombe, kwa sababu amekuwa akitengeneza nafasi nyingi sana kwenye zone 14, nafasi zinatengenezwa lakini watu wanashindwa kuzitumia.
Hapo hapo kwa Shomari Kapombe, mimi nataka uzungumzie performance yake kwa siku ya leo.
Amekuwa na kiwango bora sana. Baba Esther kiwango chake sio cha leo wala cha jana. Amekuwa na kiwango bora, ndio maana hauwezi kushangaa kwamba kwa nini katika hii miaka yote zaidi ya misimu 6 wamekuja namba 2 wengi sana, lakini mpaka leo hii bado anaanza Shomari Kapombe. Shomari Kapombe amekuwa na aina mpira wenye faida, na maana kwamba unaenda mbele kushambulia ukiwa na lengo la kufunga, unaenda mbele ya kushambulia ukiwa na lengo la kuassist. Ndio maana mpaka leo hii unapozungumzia sideline back ambazo zinapanda na kuwa na manufaa, basi huwezi kuwa na kuliacha jina la Shomari Kapombe. Advantage yake ya kwanza ni assist, advantage yake ya pili ni kufunga, na advantage yake ya tatu anamwaga majaro kuhakikisha kwamba striking force akiwa ni Leonel Ateba, akiwa ni Mukwala, basi wanaweza kuzifumania nyavu.
Ulitegemea mwalimu Fadlu Davids kwa siku ya leo kumwanzisha Ladack Chasambi mara baada ya ile tukio ambalo tumeona limetokea kwenye mechi ambayo imepita na pressure ambayo mashabiki wamekuwa wakimwekea Ladack Chasambi? Ulitegemea coach Fadlu Davids kumwanzisha siku ya leo?
Of course mimi nilitegemea kwa sababu mwalimu Fadlu ana system ya mpira tofauti wa yule tuliozoeleka. Unajua wengi wanaamini kwa lile kosa ambalo alilifanya Ladack Chasambi katika mchezo wa mwisho dhidi ya Fountain ingemnyima yeye fursa ya kucheza leo, na kitu alichokifanya Mohamed, I mean kocha Fadlu ni kumrudisha mchezoni Ladack Chasambi. Unajua kitendo cha kujifunga katika mchezo muhimu kipindi hiki ambacho Simba na Yanga wanagombania point kuhakikisha nani anakuwa bingwa, alafu unajifunga mchezaji, kinakutoa sana mchezoni. Na ingetokea leo Ladack hajacheza, basi angekuwa anapitia kipindi kigumu zaidi. Kwanza imani ingeshuka, yeye mwenyewe system yake ingeshuka, lakini kitendo cha kupata nafasi ya kucheza na kwanza ameimprove wrong, cha pili ametibu tatizo lake alilokuwa nalo, na cha tatu ameisaidia timu yake kupata alama 3 kwa kufunga goli. Naamini kwa system ambayo inazidi kuendelea itazidi kumjenga zaidi, na Chasambi ni kati ya vijana ambao wanakuja vizuri, na tunaelekea kwenye AFCON 2027 hii hapa inakuja itakayochezwa nyumbani kabla ile ya away ambayo tunaenda kucheza Morocco. So ni muda mzuri sana wa kuendelea kuwapa nafasi vijana ili tuweze kunufaika zaidi na vipaji.
La mwisho kabisa Pablo, leo Elie Mpanzu ameweza kuscore goli lake la kwanza la ligi kuu. Unadhani itamuongezea confidence zaidi na kuongeza ubora wa kiwango chake?
Yes, mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na Elie Mpanzu. Moja kati ambacho nilimuuliza ni kwamba zaidi ya michezo 6 mpaka 7, kati ya michezo 6 mpaka 7 leo unafunga, inakurudisha vipi confidence? Akaweka wazi kwamba ni ligi ngumu tofauti na Kongo, na leo amepata nafasi amefunga. So nafikiri leo amejivua rasmi, na baada ya leo itakuwa nafasi kwa Elie Mpanzu kuendelea kufunga.
Shukrani sana bwana Pablo.
Asante sana.